Uhali gani ewe mtazamaji wa Lokoma TV, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, Alhamisi iliyokuwa bora kabisa, natumai Mwenyezi Mungu ameweza kujalia ukiamka salama bin salimini, maana jambo la heri kabisa ukiwa kama asubuhi ya mapema kama hivi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu pekee ndo anayegawa uhai kwa amtakaye. Na wapo ambao wapo wana maradhi, wako mahospitalini, wako ambao wameshindwa kutoka kabisa leo nyumbani. Sasa kama wewe umefanikiwa kutoka na kwenda kwenye mizunguko yako ya kila siku, kwenda kutafuta riski iliyokuwa ya halali, kwa sababu riski ambayo sio ya halali Mwenyezi Mungu huwa anaichukia sana. Riski iliyokuwa ya halali ndio iliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo kama umeweza kufanikiwa kutoka na kwenda kuhangaika kwenye mihangaiko yako, basi cha kufanya unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu yeye pekee ndo aloweza kukufanikisha ukaweza kufanikiwa na ukaweza kufanikiwa kutoka, maana uhai anayegawa ni yeye pamoja na uzima pia. Mimi ni bin_Yusuf23, unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii unayoijua wewe, unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao hiyo. Lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndio sehemu pekee ambayo utakayoweza kujipatia masuala yote ya kimichezo pamoja na kiburudani. Sasa tukienda direct, tukianza na habari kwenye upande wa masuala ya hapa na pale, timu ya Al Ahly kwenye dondoo, timu ya Al Ahly leo imemtangaza winga Ashraf Bencharki kuwa mchezaji mpya wa timu baada ya kumaliza zoezi la picha maalum za utambulisho na vipimo vya afya. Chaki amejiunga na timu akitokea Al Rayyan ambako aliomba kuondoka. Itakumbukwa pia amewahi kucheza kwa mahasimu wao ambao ni Zamalek, yani ashawahi kucheza kwa, tuseme kwamba Israel Patrick Mwenda amecheza Simba Sports Club, katoka kaenda Singida Black Stars, then sasa hivi yuko Yanga. Mfano kama hivyo ndo alichokifanya Ashraf Bencharki, katoka zake Zamalek kaenda timu zingine, then sasa hivi yuko zake Al Ahly. Tukitoka kwenye habari hiyo, hatma ya nyota watatu wa Singida Black Stars. Kumbuka ili trend sana kuhusiana na nyota hao watatu baada ya kuweza kubadilisha uraia wao, ikawa maneno ya hapa na pale nini na nini, zikaja kila mtu akawa anatoa analolijua yeye. Sasa wanaodaiwa kubadili uraia ili kuwa Watanzania Josephat Arthur Bada, Emmanuel Keyekeh na Mohamed Domaro Kamara. Inatarajiwa kufahamika baada ya kikao cha kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF inayokutana leo kusikiliza mashauri mbalimbali ikiwamo la wachezaji hao. Lakini pia wachezaji hao wamekuwa gumzo kwa karibu wiki nzima tangu ilipotolewa taarifa kwamba wamebadilishwa uraia kutoka ule waliokuwa nao, huku kukiwa na sintofahamu kutokana na kudaiwa baadhi ya taratibu za kuwapa wageni uraia wa tajnisi kuonekana kama zimekiukwa. Lakini pia kubadili uraia sio jambo la kushawishiwa, ni jambo la mtu mwenyewe husika jambo la mtu mwenyewe husika kuwa na imani nalo au kulihitaji. Kumbuka mfano kama Shishimbi alishawahi kuomba uraia, kidogo ikawa ngumu kumbadilishia, lakini pia ukiachana na Shishimbi, Bernard Morrison lakini pia hakufanikiwa. Lakini kumbuka pia Kibu Dennis Prosper aligewa uraia wa Tanzania. So jambo la kubadilishwa uraia, kwanza inatakiwa uwe una imani na nchi ambayo uliopo, na pili, mbali na imani ya nchi uliokuwepo, uwe na upendo na nchi hiyo, na sio kubadilishiwa alafu ukawa mamluki. Na nielewa nadhani nikisema mamluki, yani kwamba umebadilishiwa kwa ajili ya mission zako, then ukishamaliza unarudi kuna uraia wako. Hapana. Mambo hayaendi hivyo. Lakini pia wachezaji wa Singida Black Stars kama kweli wana moyo mmoja, wanahitaji kuitumikia Taifa Stars, wanahitaji kuitumikia Tanzania, basi ningependa au ningeshauri kwamba wawepo kwenye kikosi cha AFCON ambacho kitaenda kushindana kule Morocco ili waangaliwe, au kama huko ni mbali sana hata CHAN waangaliwe pia, tuone viwango vyao jinsi gani wanaweza kuisaidia Tanzania na ikaweza kufanikisha kufika mbali kidogo tofauti na siku zote, kwa sababu mwanzoni tulikuwa kuingia kwenye makundi ni vigumu, lakini sasa hivi kuingia kwenye makundi ni kama uji na mgonjwa. Sasa tunataka tuingie kwenye hatua zingine na sio tuishie makundi tu. Lakini tukitoka huko, mchezaji wa zamani wa Yanga SC na Simba SC Jan Otos Baleke ameanza kucheza ndondo baada ya kutemwa na Young Africans msimu huu. Baleke ameonekana akifanya mazoezi hayo katika kiwanja cha Magunia kilichopo Msasani. Always maisha ni funzo. Kumbuka kwamba Jan Otos Baleke ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wagumu sana kwa upande wa mazoezi. Yaani hata yule meneja wake, I don't think ni manager au scout ambaye ndo anayemtafutia madili ya kuweza kwenda kwenye timu mbalimbali. Pia alishawahi kulalamika hilo swala. Jan Otos Baleke mazoezi ya yeye kama yeye au mazoezi na kuwepo na timu mara kwa mara inakuwa ni vigumu, japokuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana. Light kama angekuwa anawekeza kufanya mazoezi ya ziada aidha ya kwake mwenyewe binafsi, lakini pia mara kwa mara akiwepo na timu, basi hata kwa Yanga basi angeendelea kusalia, kwa sababu Young Africans nao nahisi itakuwa mmemtema kwa sababu hiyo, sio kwa sababu ya ni moja kati ya wachezaji ambao ukimweka karibu na lango kukuacha inakuwa ni vigumu. Sasa lakini pia wapo wachezaji wengine ambao watakaotemwa za ndani hizo sio rasmi, lakini inasemekana wapo wachezaji ambao watakaoondoka kwa sababu Sead Ramovic anataka kutengeneza kikosi cha kwake yeye, hataki kutengeneza kikosi ambacho kina watu ambao hawataki kumtii. Anataka kusafisha, anataka kuanza upya kwa upande wake yeye. Lakini pia nyota wa Tanzania Simon Msuva ameisaidia timu yake ya Al-Talaba kupata ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa ligi kuu ya Iraq dhidi ya Karbala FC. Msuva amefunga bao moja kwenye mchezo huo. Msuva atabaki kuwa ni moja kati ya wachezaji bora. Yeye pamoja na Samatta ni moja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanaonyesha performance kubwa, performance ya hali ya juu, legends, kwa sababu umri tayari ushaanza kuwatupa. Wakikaa pembeni tutaona wachezaji gani wengine ambao wataweza kufanya vizuri kimataifa na kuweza kuliwakilisha vyema taifa la Tanzania. Lakini tukitoka huko, kwa mujibu wa ripoti zinaarifu kuwa klabu ya Tabora United imekamilisha zoezi la kuwalipa vibali vya kazi na leseni wachezaji wake watatu wa kigeni na imelipa pesa ya leseni kwa wachezaji wazawa wanne. So wachezaji 7 tayari Tabora washakamilisha. Tabora hawataki masara. Uikumbuke kwamba kwenye msimamo wa ligi wako nafasi ya 5, kitu kama hivyo. Wako nafasi ya 5. So wanaonekana kwamba wako very very serious. Hawataki masihara kwenye majambo yao. Kumbukwe ataenda kukichafua na Simba Sports Club siku ya Jumapili pale. Wataenda kukiwasha. So matokeo yatakuwaje tutakuja kujua hiyo, na tutakuja kuongelea michezo mzima siku ya Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Kilichosalia kwa sasa ni klabu hiyo kupokea vibali vya kazi na leseni kwa wachezaji wa kigeni na pia leseni kwa wachezaji wazawa. Hivyo wanaweza kutumika kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club. So wachezaji hao 7 wanaweza wakatumika sasa rasmi kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba Sports Club tarehe 6 pia na kibarua na Fountain Gate. So unaweza ukaona hiyo ligi inarudi kwa utamu wake. Ambapo Jumamosi Young Africans naye ana kibarua na Kagera Sugar, ambapo mara mwisho waliweza kushinda Young Africans ugenini bao 2-0. So sasa hivi yuko zake pale KMC Complex Mwenge Jumamosi. So matokeo yatakuwaje? Tutakuja kuona siku hiyo matokeo yamekuwaje. Lakini pia raia wa klabu ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameweka wazi kuwa klabu ya Wydad AC ilileta ofa ya bilioni 1.3 kwa ajili ya kumsaini Mzize, lakini ilikataliwa kwa sababu thamani ya Clement Mzize ni bilioni 3.5 na huenda mwisho wa msimu akaondoka. Na nukuu maneno, anasema thamani ya Mzize ni bilioni 3.5. Kama kuna timu wanamtaka Walete hizo fedha. Wydad walileta ofa ya bilioni 1.3, tumekataa, na kuna timu kutoka Ubelgiji wao wameleta bilioni 1.8. Tumewaambia waongeze pesa maana ni ndogo, tuna mkataba na Mzize. Engineer Hersi Said, rais wa Yanga SC huyo. Moja kati ya watu ambao wako very very serious kwenye kuuza wachezaji na hawataki masihara, hata kama awe mchezaji wa kizawa, ni Young Africans. Young Africans wako very strong likija kwenye swala la biashara la kumnunua mchezaji. So tumeona timu kubwa nyingi zimeweza kukataliwa. Aziz Ki ilibidi saizi angekuwa shaondoka, light kama wangekuwa wako very polite na wako tu utakachoweka mezani twende tuondoke, utakachoweka mezani twende tuondoke light, lakini kutokana na misingi ambayo iliyopo kwamba kila mchezaji thamani yake imepanda, sasa hivi imepanda iko bei gani? Sasa hivi imepanda iko bilioni 3.5. So kama unamhitaji kweli, una nia naye kweli, dondosha bilioni 3.5 hapo, then mchukue ondoka naye. Hiyo inakuwa ni nzuri hata kwa upande wa mchezaji, kwa sababu hata mshahara wake pia unakuwa upo juu zaidi, tofauti na ungeweza kumtoa kwa bilioni 1.8. So ni moja kati ya jambo ambalo ni very creative. Kama una akili ya kudonyoa donyoa huwezi kuwaza mbali, utawaza ile hela tu kwako kwa faida yako, lakini kama ungekuwa unafanya pia kwa faida ya mchezaji, like kama unavyoona hivyo inatolewa bilioni 3.5, so na mshahara wa mchezaji hawezi akakosa milioni 500. At least hawezi akakosa milioni 500, hawezi akakosa milioni 300, hawezi kuikosa hapo. So unaweza ukaona kwamba hata ile grade ya mshahara wake inapanda, inakuwa iko juu sana. So that's why the Young Africans wameshikilia hapo wachezaji wao kuwauza, lazima wauze kwa bei ambayo mchezaji na performance yake vinalingana. So tukitoka hapo, mchezaji wa klabu ya Manchester United Ulaya pale na taifa la Brazil Casemiro yuko tayari kuhamia katika klabu ya Roma, na mpaka hivi sasa Manchester United wapo tayari kumruhusu aondoke kwa mkopo kabla ya dirisha kufungwa. Ikumbukwe kuwa United walitamani kumuuza Casemiro, lakini hakuna ofa yoyote iliyojitokeza mpaka sasa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Italia, timu ya Roma imemfanyia uchunguzi wa kutosha kiungo huyo wakati na wanamsajili kwa lengo la kuwa mbadala wa Leandro Paredes ambaye anatarajiwa kujiunga na Boca Juniors. Casemiro road to AS Roma, anaenda zake Italia. Kumbuka pale wachezaji wengi wapo pale Italia ambao walishai kupita kwenye ligi ya Uingereza, ikiwemo mmoja kati ya wachezaji ambao wameenda hivi karibuni ni Kyle Walker ambaye ametoka zake Manchester City ameenda zake AC Milan. So unaweza ukaona wachezaji wengi sasa hivi ligi ya Italia imekuwa ya moto. Tukitoka huko sasa, let's go direct katika michezo ya UEFA Champions League ambapo ikumbukwe jana kulikuwa kuna balaa zito la UEFA Champions League ambapo Aston Villa aliweza kucheza na Celtic ambapo Aston Villa aliibuka kwa bao 4-2, lakini Barcelona dhidi ya Atalanta, Barcelona na Atalanta wakatoa sare ya 2-2, lakini Bayer Leverkusen dhidi ya Sparta Prague, Bayer Leverkusen aliweza kushinda 2-0, lakini Bayern Munich dhidi ya Slovan Bratislava ambapo Bayern Munich aliweza kushinda bao 3-1. Borussia Dortmund dhidi ya Shakhtar Donetsk, Borussia Dortmund ameshinda bao 3-1. Brest dhidi ya Real Madrid, Real Madrid dhidi ya Brest, Real Madrid ameibuka kwa bao 3-0. Dynamo Zagreb dhidi ya AC Milan, Dynamo Zagreb waliibuka kwa bao 2-1. Girona dhidi ya Arsenal, Arsenal aliibuka kwa bao 2-1. Inter Milan dhidi ya AS Monaco, Inter Milan aliibuka kwa bao 3-0. Juventus dhidi ya Benfica, Benfica 2-0. Lille dhidi ya Feyenoord. Lille alimkanda mtu bao 6-1 bwana. Feyenoord hawapo kwenye performance ile ambayo toka kipindi Arne Slot aondoke na amie pale mjini Liverpool, hawajawa na ule ubora mkubwa kama aliokuwepo pale Arne Slot. Ni hivyo hivyo kama kwa Ruben Amorim toka aondoke Sporting Lisbon pale, hawajawa na ule ubora ambao kama alivyokuwepo yeye mwenyewe. So Kuna baadhi ya makocha akiondoka kwenye baadhi ya timu na kwenda timu nyingine, inakuwa lazima kidogo timu isheki kidogo, then hadi ikija ikikaa sawa ikasimama ikarudi kwenye performance yake, inakuwa kuna kamda kidogo kamepita. Lakini Manchester City dhidi ya Club Brugge, Manchester City ameshinda bao 3-1. PSV Eindhoven dhidi ya Liverpool, usimtegemea ndo aliopigika. Liverpool kwa mara ya kwanza katika UEFA anafungwa, amepigwa bao 3-2 jana kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini RB Salzburg dhidi ya Atletico de Madrid, Atletico de Madrid 4-1. Lakini Sporting CP dhidi ya Bologna ni 1-1. Sturm Graz dhidi ya RB Leipzig, Sturm Graz ni 1-0. VfB Stuttgart dhidi ya Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain 4-1. Young Boys dhidi ya FK Crvena Zvezda, ambapo Crvena Zvezda alishinda 1-0. Na michezo ya leo itakuwepo ni michezo ya Europa, ambapo AS Roma dhidi ya Eintracht Frankfurt, Ajax dhidi ya Galatasaray, Anderlecht dhidi ya Hoffenheim, Athletic Club dhidi ya Viktoria Plzen, Dynamo Kiev dhidi ya RFS, FC Midtjylland dhidi ya Fenerbahce. Kumbuka Fenerbahce sasa hivi ashafanya usajili wa wachezaji watatu, ikiwemo pacha yake Ronaldo. Jamaa wa Kibrazil yule wa Al Nassr pale. Kaelekea zake Fenerbahce. Lakini FC Twente dhidi ya Besiktas, FCSB dhidi ya Manchester United. Lakini pia Ferencvaros dhidi ya AZ, Lyon dhidi ya Ludogorets, lakini pia Maccabi Tel Aviv dhidi ya FC Porto, lakini Nice dhidi ya Bordeaux, Olympiacos dhidi ya Karabakh, Rangers dhidi ya Union, Real Sociedad dhidi ya PAOK FC, lakini SC Braga dhidi ya Lazio, lakini pia Slavia Prague dhidi ya Malmo, Tottenham Hotspur dhidi ya Elfsborg. Hizo ndo zitakuwa gemu za leo za Europa, ambapo kesho tutakuja na matokeo yake na kukuelezea bwana. Lakini siku zote jambo la kumalizia, siku zote maisha yana safari ndefu, na moja kati ya kitu ambacho nimejifunza ni kitu kimoja: sehemu ambayo unahisi thamani yako haionekani, tafuta sehemu ambayo unahisi thamani yako ipo. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee utakayoweza kujipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani, na si sehemu nyingine yoyote. Lokoma, see you until the next time.